Huyu hapa line. Nilikwambia unamchukulia poa huyu. Tajiri wa Katoro huyu hapo. Tajiri wa Katoro. Tajiri wa Katoro moja. Mbili, tajiri wa Katoro. Tatu, tajiri wa Katoro. Nne, tajiri wa Katoro ndani ya ndege. Tano, tuko angani. Sita, tuko angani. Saba, tuko angani. Nane, ngoja niokote. Tuko angani, tuko angani. Nampa habari ya Senate. Tisa. Maliza bado nivuruge. 10, tajiri wa Katoro. Tajiri wa Katoro. Nimempa habari ya Silent Ocean ya Uturuki. Tajiri kabisa wewe. Mungu akutunze. Mungu akuweke. Katoro hatoki mjinga. Nakuja ndugu yangu. Chukua hiyo Uturuki, Tanzania, Tanzania.
E bwana, bilionea huyu wa Katoro ameweza kutoa fursa kwa vijana na hata pia ameweza kuelezea vijana ni namna gani madini yana hela, sababu watu wengi wanasema kwamba bwana, madini haya kuchimba madini mpaka upate hela bwana, ni process ndefu sana, alafu ni kitu fulani cha kujidhalilisha. Lakini huyu tajiri Katoro amekuja na wazo na kuambia vijana wajiingize katika sekta hii ya madini. Unajua vijana wengi wamejazana huko Kariakoo, wengine wanauza karanga, wengine wanauza mayai. Yaani vijana wengi ukiangalia huko kwa mabiashara ya manguo, wengi wamelemea huko, lakini huko upande wa kuchimba madini basi ni mmoja mmoja ndo ako huku. Hii ni sababu najua madini kuchimba, mtazamaji, madini hayana cha unyamwezi eti umeenda pale una pamba kali na nguo kali. Pale unavaa magwanda yako unachimba unachimba mawe mpaka uje upate madini. Mtazamaji, hapo utakuwa umechoka kweli kweli. Sasa vijana wengi huwa hawataki kuchoka. Huwa hawataki kuchoka, wanataka tu hizi kazi hizi za soft hizi. Mtu ana duka lake anauza jezi za Brazil hapo tayari na jezi za Argentina, basi anapiga hela. Yani vijana hawataki kuchoka. Huyu tajiri Katoro anatuambia na vile ambavyo vijana wengi wanakwepa hii sekta ya madini, lakini sekta ya madini ni sekta ambayo ina pesa sana, sababu inabidi utoe jasho ndio ili uweze kupata madini, lakini ukishapata madini ukiyauza, basi unatoka na pesa nzuri sana na pesa nyingi sana. Lakini vijana wanaikimbia hii sekta ya kuchimba madini sababu wanaona kwamba inachokesha. Ni ukweli inachokesha. Si unajua hakuna hela ambayo inakuja kwa urahisi. Sasa hii sekta inachokesha. Hivyo basi vijana waliokuwa ule basi ni vijana kidogo tu wale ambao wamejitolea. Pia ameendelea kusema kwamba waache fikra potofu. Wengine wanasema kwamba eti ho kwenye mgodi ukiona nyoka hafai kutolewa, alafu pia lazima utoe kafara ili uweze kufanikiwa kupata madini. Bwana tajiri Katoro anasema hizo huwa ni porojo tu, huwa ni porojo ama huwa tunaweza sema ni kiki tu. Ni story hizi story za mtaani tu, lakini kiukweli hakuna ushirikina wote ambao unahusishwa na maswala ya madini. Bwana, madini yale unayachimba na ukishayapata unachimba, ukishayapata unasafisha ama unapeleka kwa sonara pia unauza, ama kama unapeleka kwenye kampuni fulani unauza na unapiga hela zako ndefu, hela nyingi yani. Hivyo ndio ambavyo mzee wetu hapa Tajiri Katoro anatuelezea kuhusiana na maswala haya ya madini. Huyu ndio maana umeona pale kwenye harusi yake amechangiwa bilioni 1. Hii ni kwa sababu watu wanaomzunguka wana pesa, sababu watu wanaomzunguka ni wachimbaji madini wenzake, ni wenzake ambao pia nao wanafanya biashara hizi hizi za madini. Kwa hiyo basi wote wana hela, ndio maana unaona gari zimeongozana kama 50. Bwana, zile gari si eti zimekodishwa, bali ni gari za washikaji wake. Unaona kama wewe uko na gari mtazamaji, una rafiki yako unafanya, una rafiki wako watano ambao unafanya nao kazi, wote wana gari, wanao wana rafiki zao wamewaalika, wanachimba madini wote. Kwa hiyo ikifika ni swala la harusi, basi gari hata zikaonekana 50 ni jambo tu la kawaida. Wengi wanasema eti ho gari amezikodisha nini, lakini ni jambo tu la kawaida hili. Ni jambo la kawaida kwa tajiri Katoro. Bwana, tajiri Katoro ni huyu tajiri ambaye sijui anaitwa Buyamba huyu, ndio tumempa jina hapa, tunamuita tajiri Katoro, jina la kiufupi, lakini jamaa kiukweli ni tajiri kweli kweli. Bwana, Ndio hivyo ambavyo ameweza kutueleza kuhusiana na uchimbaji wa madini. Kwa hiyo mtazamaji, kama uko hapo ungependa kujiunga na mambo ya madini, basi tafuta sekta ya madini pale kuna chimbo madini uweze kuulizia michongo pale. Bwana, ikishajipa basi unakuwa milionea, hivi karibuni unakuwa bilionea. Kwa hiyo basi madini yana hela mtazamaji. Vijana wengi wanakwepa mambo ya madini, lakini kiukweli madini yana pesa. Unaenda kule unapiga mpunga mzuri sana na pesa kubwa. Bwana, zidi kusubscribe.
Ah, kudadeki. Wejewa.
Bibi harusi umemwona?
Aivaa kishamba.
Alikuwa amekaa hapo mbele.
Unaambia shamba imeshindwa kutoa pale barabarani.
Sasa vumbi hapo babu imenyanyua ile madude yale.
Wakaona isiwe kesi. Tafute hela mwanangu, tuache ujinga. Jewa. Ah, sasa hapa ni kutoa kafara tu. Maisha.
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.